Unaweza tukadondoka kasema hao wamemaliza.
Wakatukata hapo hapo.
Tunachapa kama mtoto.
Dakika 2 tu.
Dakika 2 tu.
Yo, so sasa unani snap sana Sam bwana. Kama unani snap ni snap. It's a deal, baby.
Unashindaje kazi endelee, tunatamba naye mama Tito matakiwa singe.
It's a deal. Umo ndo maisha umo bas.
Harmonize kukutana na bosi wake wa zamani. Ebana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News. Kama huja subscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zitakazojiri. Na huyu ni Boss Tale pamoja na Harmonize ambaye katika lebo ya WCB Boss Tale ni mmoja kati ya waanzilishi ambao wana nguvu sana. Walielewa vijana hawa katika hali ya utulivu na haki, lakini mwisho wa siku Harmonize aliweza kutoka katika lebo hiyo. Itambulike kwamba Harmonize na Babu Tale ni moja na Boss Tale ni moja kati ya watu ambao wanaheshimiana sana. Tofauti na kwamba Harmonize kutoka katika lebo ya WCB alikuwa ni mtu ambaye aongei na watu baadhi, lakini Boss Tale ilikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anasalimiana naye. Na katika moja kati ya interview Boss Tale alishia kuongelea na kusema kwamba Harmonize nimekuwa nikisalimiana naye hata katika benki mbalimbali tumekuwa tukikutana, ananisalimia kabisa kama bosi, na huwa hana shida na mimi. Ila changamoto yake kubwa Harmonize ni pamoja na Mendes ambao ni moja kati ya madirector ambao anaitwa ni mameneja katika lebo ile ya WCB. Mendes, yani kama unamjua Sallam SK, ni moja kati ya watu ambao Harmonize asalimiani nao sana, wala hawapeani ile yaani hawaheshimiani kiivo kama wanavyoheshimiana na Boss Tale. Kama unavyomwona Boss Tale ni mmoja kati ya kiongozi katika swala zima basi la serikali hii ya awamu ya sita huku Morogoro. Kama ulivyomwona, umeona Shetta yuko pale. Shetta kati ya mtu ambaye mwanae pia ni mmoja kati ya mtu anayejihusisha na swala zima basi la chama hichi cha CCM katika wale Gen Z, yani generation mpya ambao wanaitwa UVCCM. Na kwa hivi sasa kama unavyoona hapo Mwijaku ana vibe na Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy katika ngoma ya kwake Harmonize. Mimi nafikiri kwamba ngoma hii ameimbiwa Mama Samia na mengine mengi ambayo yatakayokuja mimi nitakusogezea hapa. Hii ni Harmonize News na nikuache tu kwa haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Nitakusogezea yale yote ambayo yatakayojiri huko Dodoma na pale atakapokuwepo Harmonize. Bye bye for now.